Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, mahaba ambayo yanaendelea baina ya Harmonize pamoja na KAJALA yataendelea kuwa sehemu mojawapo ya mahaba ambayo inabidi yaendelee kukumbukwa. Of course, siku ya jana ilikuwa ni moja kati ya siku ambayo nilipata nafasi ya kuweza kuangalia tukio zima ambalo lilikuwa linaendeshwa na benki ya CRDB, na Harmonize alikuwa ni sehemu mojawapo ya wageni ambao waliweza kufika pale, na tunatambua kwamba Harmonize ameendelea kusimama kama sehemu mojawapo ya watu ambao wamesimama kama sehemu ya watu ambao wanalipwa pia, lakini pia ni mabalozi ambao wamekuwa wakifanya kazi zao binafsi, lakini ni mabalozi pia ambao bado wanaendeleza maisha ndani ya CRDB Bank. Sasa ukipata nafasi ya kuweza kutazama namna ambavyo maisha yanaendelea, utagundua kwamba Harmonize ni lazima atumie muda wake mwingi sana pia kuweza kuipromoti benki ya CRDB, lakini pia inabidi aendelee kuwa sehemu ya watu ambao wataendelea kuzipokea pia pesa zao kwa kazi ambayo amekuwa akiendelea kuifanya kupitia benki hiyo. Nimeipata nafasi nzuri ya kuweza kutazama kitu ambacho Harmonize ameweza kukifanya, lakini pia nimeipata nafasi nzuri ya kuweza kuangalia namna ambavyo pia hata yeye amepromote. Nikagundua kwamba mahaba ni mazito baina yake pamoja na KAJALA. Kwa wale ambao amepata nafasi ya kuweza kutazama vizuri na kwa wale ambao pia amepata nafasi ya kuweza kuona kile ambacho kimejitokeza, ni kwamba siku ya jana Harmonize aliweza kufika katika benki hiyo, eneo mojawapo ambalo lilikuwa limeandaliwa mahususi kabisa kwa ajili ya performance, na hakuwa peke yake of course, aliweza kuambatana pia na KAJALA, na walikuwa ni baadhi ya watu ambao pia waliweza kujumuika na idadi kubwa ya watu wengine ambao walipata nafasi ya kuweza kwenda pale kwa ajili ya kuperform wote kwa pamoja. Sasa kama umepata nafasi ya kuweza kulitazama tukio zima, kuna matukio mbalimbali ambayo yaliweza kuendeshwa pale. Kama tunavyotambua ya kwamba kwenye ma event, especially ma event makubwa, kuna matukio mengi sana ambayo huwa yanaendeshwa kwenye ma event hayo. Sasa Harmonize ameweza kuchukua sahani mbili akazibeba zote, na zote zile zilikuwa ni mahususi kwa ajili yake yeye pamoja na mrembo KAJALA. Hakuhitaji kabisa KAJALA hangaike na swala la kubeba masahani, mara sahani ya kwanza, sahani ya pili. No, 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 no. Hakuhitaji iwe hivyo. Alishika sahani moja upande wa kulia na akaishika pia sahani nyingine upande wa kushoto. Yani alibeba sahani zote mbili kwenye mikono yake yeye peke yake. Kilichojitokeza hapo ninaona hapa ni namna ambavyo pia KAJALA alikuwa na select kitu ambacho alikuwa anakipenda, na KAJALA alivyokuwa akiselect kitu ambacho alikuwa anakipenda, Harmonize alikuwa anaiweka sahani yake ambayo inaonekana ilikuwa ni sahani ya mkono wa kulia, then anamwekea kila ambacho alikuwa anakipenda. Kuna sehemu pia ambayo ukitazama vizuri video ambayo Mwana HAS_BILLION nimekuwekea hapo, utaona kuna vitu kama viwili vitatu hivi. Cha kwanza ni kwamba management ya Harmonize pia iliweza kuambatana na Harmonize, na kwenye hii management ninayemwona kwa haraka sana ni Jembe ni Jembe, ambaye pia ni sehemu mojawapo ya mameneja ambao amekuwa akisimamia kazi ambazo zimekuwa zikifanyika chini ya usimamizi wa Konde Gang kama sehemu mojawapo ya recording label, lakini pia kampuni pia ambayo imekuwa ikifanya kazi na uwepo wa Harmonize. Lakini pia ninawaona mabodyguard ambao walipata nafasi pia kuweza kuambatana na Harmonize. Of course ninamwona anaitwaga Mnyama Buda, ninamwona hapa, lakini pia naipata nafasi ya kuweza kumwona pia bodyguard wake mwingine ambaye pia amekuwa akiwa ndo msimamizi mkubwa wa mabodyguard ambao Harmonize amejaliwa kuwa nao. Tunamwita Mudi Mnyama. Mudi Mnyama ndio jina ambalo amekuwa akilitumia sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia hatukimsikia sana Harmonize amekuwa akimtagi kwa hilo jina, na ndio jina ambalo pia linampa ugari hapa mjini, kwa sababu pia anapokuwa nje ya uwepo wa Harmonize huwa anapambana na issue zake zingine ambazo zinakuwa zinamwezesha yeye kuweza kuyaendesha maisha yake. Ni baadhi ya vitu ambavyo pia ningetamani uweze kuvitambua, na ni baadhi ya vitu pia ambavyo vimeweza kuonekana hapa kwenye hii video. Lakini pia kwa mbali kabisa namuona mtoto mzuri Paula wa KAJALA, na ukitazama pia na wewe unaweza ukaona amevalia nguo fulani hivi nyekundu.
Yes, na amekuwa ni sehemu ya watu ambao pia wako karibu na management, kwa sababu namuona mrembo kabisa nyuma ambaye amevalia pia nguo nyeusi nyeusi hivi, naye huyu tunamfahamu kwa jina moja kama Mjerumani aka Beauty Mjerumani, sehemu moja wapo ya mameneja ambao wako tayari kulala njaa kumpambania Harmonize. Nakumbuka kwenye moja kati ya safari ambazo nimefanikiwa kuwa naye karibu ni safari ambayo tuliwahi kwenda Dodoma. Ile moja kati ya safari ambazo nitazitaja mara kadhaa kwa sababu pia ni moja kati ya story ambayo nadhani kwangu iliweza kuniweka karibu sana na Konde Gang kwa kipindi kile ambapo walikuwa wanafanya show ile. Kwa hiyo ni moja kati ya siku ambayo nimebahatika kuweza kumwona Mjerumani kwa ukaribu, kupiga naye story pia kwa ukaribu na kuona ni kwa namna gani ambavyo anapambana. Yaani ni mrembo ambaye mnaweza mkawa mnakula wote, lakini yeye asiguse chakula kabisa. Na ni sehemu mojawapo ya warembo ambao pia ni kama wamekaa kikauzu hivi, yani muda mwingi anautumia sana kuweza kufikiria ni vitu gani avifanye kwa ajili ya Harmonize, then Harmonize azidi kumove. Na amekuwa pia ni mpambanaji ambaye kiukweli kabisa anaweza ningesema ni mwanamke wa shoka kwa upande wa Konde Gang. Na tunaposema Mjerumani basi tunamaanisha kweli Mjerumani na tabia zao zote amezibeba pia. Harmonize anamuitaga Beauty. Yeah, hivyo. So ni moja kati ya wanawake ambao pia ni wapambanaji na nimepata nafasi pia kuweza kumwona hapa akiwa naye pia yuko mstari kabisa wa mbele, lakini kwa nyuma timu nzima ya Konde Gang anaonekana yuko nyuma, na of course pia ukitazama vizuri unaweza ukamwona pia kidume mmoja pia ambaye anaonekana hapa. Najaribu kumtazama kwa umakini ili niweze kugundua, je, ni yule ambaye namfikiria mimi kichwani ama sio yeye. Wana HAS_BILLION kwa sababu pia wanamfahamu. Moja kati ya mameneja ambaye amekuwa akimsimamia pia Harmonize anaitwa Mchopa aka Chopa. Anajaribu kumtazama huyu ambaye yuko mbele ya manager Jembe ni Jembe ili niweze kujua kama ni Mchopa ama kama sio Mchopa. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nilikuwa nakitazama, lakini tukiachana na hilo ni kwamba kwenye hii meza bwana, wanaonekana ambao wamekuja hapa ni Konde Gang peke yao, na ukihesabu haraka haraka unaweza kuona kuna Harmonize, anamwona mrembo KAJALA, ninamwona pia Mudi Mnyama, ninamwona pia hapa moja kati ya makauzu, moja kati ya mabodyguard ambao wamekuwa hawacheki ovyo, Buda. Namwona pia Jembe ni Jembe, mtu anayetengeneza nafasi ya tano. Namwona mrembo hapa ambaye nadhani ni Paula, najaribu kumwangalia mara mbili mbili hapa, lakini pia namuona Mjerumani Beauty. Kwa hiyo imetengeneza crew kama ya watu 7 ambao wamepata nafasi ya kuweza kufika hapa kwa ajili ya kuweza kucelebrate na kuenjoy maisha ambayo hatuna budi pia kuweza kuyasogeza. Bwana HAS_BILLION, kazi yangu mimi itakuwa ni kukuweka karibia na kila update ambayo nitakuwa nimeipokea. Wewe pia hakikisha unakuwa ni mwanafamilia ya HAS_BILLION kwa ajili pia kuzipokea update kama hizi na nyingine nyingi zaidi ambazo nitakuwa nazipokea na kuzileta kwa ajili yako. Endelea kwa sehemu ya HAS_BILLION kwa ajili ya kuzipokea update hizi masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Asante na endelea kwa sehemu ya HAS_BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.